Karibuni katika shughuli hii ambayo leo na mimi nikiwa mwanafunzi mwenzenu wa mafunzo haya ya uongozi, utawala bora na TEHAMA. Naamini kwamba kila mmoja sasa atakuwa anaielewa BAKWATA ipasavyo, kwamba Mheshimiwa Mufti min qadim alipozungumza kwamba tunakwenda kwenye BAKWATA mpya, leo miaka 6 sasa tunathibitisha kwamba hii ni BAKWATA mpya ambayo inatutoa minal jahli ila al-ilm, inatutoa katika ujinga, inatupeleka katika kujua mambo. Na leo programu hii ya BAKWATA Online Academy kwetu sisi kama mashehe ni kitu kikubwa sana, kinatufanya tuwe ni wa kisasa zaidi, tunakuwa ni mashehe wa kisasa zaidi ambao tutafiti kila mahala. Na mimi nimpongeze sana baba yetu mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwamba ametufungua macho, na yeye inaonyesha wazi kwamba uongozi na utawala bora na TEHAMA ni jambo ambalo analo, pamoja ya kuwa amekubali kuwa mwanafunzi katika hili, lakini ni katika ile njia tu ya unyenyekevu, ni katika ile njia tu ya unyenyekevu. Ni kama pale Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq alipopewa uongozi, akawaambia katika hutuba yake baada ya kumsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru, akasema innama wulitu fikum wa lastu bikhairikum. Na misingi ya uongozi inaanzia hapo. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq aliwaambia innama wulitu fikum wa lastu bikhairikum, kwamba mimi nimetawalishwa kwenu, lakini si kwamba mimi ndiye mbora kuliko nyinyi. Mimi si kwamba ndiye bora kuliko nyinyi. Fa in ahsantu fa'inuni, ikiwa nitafanya vizuri basi nisaidieni. Wa in asatu faqawimuni, na ikiwa nitakosea basi ninyosheni. Haya ni maneno ya mtu kiongozi ambaye ni mtawala bora. Katika maneno yake marefu akasema, fa idha ata'tu Allah wa rasula fa'ati'uni wa in asaitu Allah wa rasula fala ta'ata li lakum, kwamba nikimtii Mwenyezi Mungu basi nitiini, na nitapomkosea Mwenyezi Mungu basi hapana nafasi ya nyinyi kunitii mimi. Viongozi wangapi leo wanaweza kutamka maneno kama haya? Wachache ambao wanaweza kusema hivi. Kila mtu akichaguliwa katika uongozi anajiona yeye ni bora kuliko wale anaowaongoza. Huu si utawala bora na wala si uongozi. Ni maneno mazuri ambayo yanapatikana katika hutuba ya Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq kwamba mimi nimetawalishwa kwenu, lakini sina maana ya kwamba mimi ndiye mbora kuliko nyinyi. Lakini bilhaqiqa mufti wetu tunakubali kwamba yeye ni kiongozi mwenye maadili na ni kiongozi wetu na ni mbora kuliko sisi, lakini kwa ule unyenyekevu wake amejishusha na yeye amekubali kuwa mwanafunzi. Mufti utamfundisha uongozi, utamfundisha utawala bora, lakini ni kiongozi ambaye anayejitambua amejishusha katika level hiyo ili atufundishe sisi. Ameyasema yale ala tariqi at-tawadhu wal khushu', kwa unyenyekevu. Ni kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema la tufaddiluna ala al-anbiya au la yaqul ahadun ana khairun min Yunus ibn Matta au la tufaddilu baina anbiya illa. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba msifadhilishe kati ya mitume ya Mwenyezi Mungu, au msinifanye mimi ni bora kuliko Yunus ibn Matta, au asiseme mmoja wenu ana khairun min Musa, kwamba mimi ni Muhammad ni mbora kuliko Musa. Lakini kwa hakika kuna zaidi ya Muhammad ibn Abdullah, afdalul anbiya wal mursalin. Lakini Aliyasema yote hayo ala tariqi tawadhu wal khushu'. Alikuwa anaonyesha unyenyekevu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa hakika yeye ni mtume bora kuliko mitume wengine. Kwa hiyo leo jambo hili la utawala bora, jambo hili la uongozi ambalo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, mfumo huu wa BAKWATA Online Academy umetuletea mwamko mkubwa na umetupanua sisi kama mashekhe ndani ya baraza. Ile jitambue, badilika, acha mazoea imechukua nafasi yake. Si mashekhe wale wa zamani, ni mashekhe wa kisasa ambao tunacheza na kompyuta, ni mashekhe wa kisasa ambao tunakwenda na vitu vya kisasa. Kwa mimi namshukuru sana Mheshimiwa Mufti na baraza, wasaidizi wake wa karibu, mwenyekiti wa halmashauri, katibu mkuu, baraza la ulama, kwa haya malezi ambayo wanatulea. Kwa hakika baraza litakuwa na viongozi bora ambao wataweza kuwasimamia Waislamu wa Tanzania na wananchi kwa ujumla. Na sisi Mheshimiwa Mufti tunatanguliza kukushukuru wewe pamoja na wote wanaokusaidia kwa kutuwekea jambo hili ambalo linatuweka sawa sawa. Tumejitambua, tumeacha mazoea na tumekubali kubadilika. Ana ibn al-Azhar al-Hani, ana al-Islamu rabbani, ana man ji'tu lid-dunya liarfa'a sha'na awtani, kitabullahi ahmilu wala arda bihi thani. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.